Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na imempendeza Mungu siku ya leo niwe tena mbele yako. Tafakari hii ambayo naiongea imenijia kwa nguvu sana na kwa msukumo wa juu sana jioni ya leo, na nimependa nishiriki pamoja nawe kwa sababu ya namna mbalimbali ambazo naamini unaweza ukajengwa katika vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukawa unashughulika au kuendelea navyo katika imani. Leo nitazungumza tu jambo moja kuhusu kujizoeza kupata utaua, kujizoeza kupata utaua na jinsi ambavyo mazoezi haya kupata utaua yanaweza yakawa yana vitu vya namna mbalimbali. Kuna jambo moja ambalo nimeliona sana, jambo moja nimeliona sana sana sana, na nikawa najiuliza sana maana ya jambo hili au linamaanisha nini, labda lina kitu gani mle ndani. Lakini baadaye nikaligundua mle ndani ya kwamba lina kipande kikubwa sana cha uadui na kusudi la Mungu la milele kwenye maisha ya watu, na lina kipande kikubwa sana cha kufifisha picha au mtazamo fulani alionao mtu kuhusu Mungu. Najua nimezidi kutafakari sana kwa nini naishi duniani, kwa sababu mimi siamini kuwa naishi duniani kwa kuwa sasa ni nafasi yangu kuishi. Siamini kuwa naishi duniani kwa kuwa nilitakiwa tu niishi. Hapana. Ni kweli umri nionao unaonekana kama mdogo, lakini hapana. Natumai nikifikisha umri fulani niwe angalau na mtetemo fulani, au la sivyo, kila siku ninayotumia kuishi duniani niishi kwa faida, niishi kwa tija, niishi kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Sasa kuna jambo limenitafakarisha sana. Kuna ndugu mmoja ambaye tuko naye kikosi kazi cha Injili, yeye ameshatangaza mara kadha wa kadha kuto kutaka kuolewa. Zimekuwepo kauli za watu nyingi, zimekuwepo kauli za watu. Sio kwamba nimeongea klipu hii kwa sababu ya kumtetea, no. Hii ni kwa sababu mimi nimeshawahi kukutana na mazingira kama hayo. Zimekuwepo kauli za watu kwamba kwa nini unafanya hivyo, unajilazimisha na vitu kama hivyo. Swali langu ni moja tu, kati ya kujilazimisha au kujizoeza kupata utaua, kwa sababu Biblia hii ilitaka kupata utaua tujizoeze. Maanake sisi kama sisi, asili yetu ya vile mili yetu inavyotaka ilitaka tungeishi kama walimwengu, lakini tunajizoeza, tunafanya mazoezi, kwa sababu mtu kwa mfano anaenda gym, sio siku ya kwanza msuli unatokea. Anafanya mazoezi, anajizoeza kuwa na msuli. Kuwa mtaua ni kujizoeza. Andiko anasemaje hapa? Paulo anapomwambia Timotheo, kuwa mtaua ni kujizoeza. Kuwa mtaua sio kitu ambacho kinatokea tu from nowhere. Kinatokea kwenye mazoezi. Anasema hivi katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 6, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani. Kumbe maneno ya imani yanazoeleka baada ya kuwakumbusha, baada ya kuyaongea sana, baada ya kuyarudia sana, baada ya kuyafanya mara nyingi, baada ya kuyarudia rudia mara nyingi, ndo baadaye unageuka kuwa mzoevu. Anasemaje hapa? Na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyofuata. Manake utakuwa mzoevu baada ya kuyarudia sana. Tena sio tu kuyarudia, kule kuyarudia kutakuwa kuna kusukuma kwenda kuyaishi au kwenda kuyatenda. 7, bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae. Nawe ujizoeze kupata utaua. Jizoeze, fanya mazoezi. Mazingira mengine jizuie, mazingira mengine jilazimishe, mazingira mengine jinyime. Yani mazingira mengine sio kwamba utaua utaupata. Fanya mazoezi, kwa sababu unavyonyanyua vile jimu sika na kwamba ule msuli unakuwa umi. Hapana, unauma. Ndio maana Paulo mwenyewe anasema wao washindanao katika michezo wanafanya vile kwa ajili ya kupata thawabu ya maisha haya. Nitakusomea kwenye Korinto. Nawe ujizoeze kupata utaua, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Ujizoeze kupata utaua. Fanya mazoezi, hata kama siku za mwanzo mazoezi yatakuumiza, hata kama siku za mwanzo mazoezi utakuwa unaona ni kama hayaivi, viungo havikubali, lakini jizoeze kupata utaua. Sasa Nimekuwa na watu fulani ambao nawashangaa sana, nawashangaa sana na najaribu kujiuliza swali sana kwamba nyuma yake anakuwa na kusudio gani? Ngoja nikupe mfano wa kauli, nikupe mfano wa kauli. Kauli iko hivi: hata ukiolewa unaweza ukawa utukufu kwa Mungu, na hata usipoolewa unaweza usiwe sadaka kwa Mungu. Yaani kwamba hata ukiolewa unaweza ukawa sadaka kwa Mungu, na hata usipoolewa unaweza usiwe sadaka kwa Mungu. Kauli hiyo ina kipande cha ukweli, lakini kauli hiyo ina kipande cha kusudi la shetani. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye ametazamia kufanya jambo fulani kubwa, unajaribu kumuonyesha kwamba hata usipoolewa unaweza ukashindwa. Yaani kwa nini wewe ndo uwe utakayemwambia utashindwa? Yaani kwa nini wewe usiwe ni mtu ambaye utamwambia utaweza, kazana, we kaza tu kwa Bwana, ukiamua kweli kweli inawezekana. Kwa nini wewe ndo ambaye ni mtu ambaye tu utamwambia utashindwa? Kwa sababu gani? Mimi siamini katika imani kwamba wewe ndo uko kwa ajili ya kuongea kauli za kuvunja moyo watu. Hapana, siamini. Siamini katika imani wewe ndo uko ili watu fulani wakiwa na makusudio na picha na nia fulani na mtazamo, wewe ndo uwe wa kuwapigia makelele wapoteze mwelekeo. Wanyakyusa wanaita mang'era, mang'era wadudu fulani kule kwetu sisi Songea tunaita mambuguta, yanapitaga yani kazi yake ni kupiga kelele ili kukupoteza mwelekeo. Ni kweli safari ya imani inahitaji maamuzi magumu, safari ya imani inahitaji ufahamu sahihi, safari ya imani inahitaji direction sahihi ambayo haiumbishwi na kitu chochote, lakini ni jambo baya na ni kutumiwa na shetani kuwa wewe ndo mtu ambaye unajaribu kuyumbisha mtazamo wa mtu au picha fulani kubwa alionayo mtu. Ni kutumiwa na shetani. Kwa sababu gani? Wewe hata kama wewe kitu kimekushinda, usiamini wote kimewashinda. Hata kama wewe kitu kwako unaona hakiwezekani, usiamini kwa wote hakiwezekani. After all, huenda huko unafanya ibada, alafu huko yani huko umeokoka na wewe, yani unaongea kabisa kwamba hamna, haiwezekani, anajifanya tu, hamna, haiwezekani, anajifanya, atakuwa na tamaa, anajikaza tu. Wewe my dear, mimi niseme kwa mfano, mimi nasema hata kama tufanye anajikaza, tufanye kwa mfano, tufanye anajikaza. Kwani mtu kujikaza, kujilazimisha kufanya mema, kwa sababu mema sio asili yetu. Koo zetu hazikuwa zinafanya mema. Babu zetu na bibi zetu tuliwakuta wamezoea kuloga, wamezoea ukahaba, wamezoea pombe. Manake mema kuyafanya tunajizoeza kupata utaua. Kufanya mema tunajizoeza kupata utaua, sio kawaida yetu. Kufanya mema, kuwaza vizuri, kunena vizuri ni kujizoeza kupata utaua. Usimkute mtu anafanya mazoezi ya kunena vizuri, sema hamna kitu, hautaweza, kopo tu. Yani kule ni kujizoeza kupata utaua. Usiwe ni yani, utaua si kitu kinakuja ghafla binivua, ni mazoezi, ni kujizoeza, ni kutaka kile kitu, kuwa na shauku nacho, kutaka kitokee kwa jitihada yoyote. Mimi niseme tu jambo moja ya kwamba ise nimeelewa jambo pana mno, jambo pana mno. Nimeelewa jambo pana mno jinsi ambavyo kauli za watu mbalimbali, wengine wanaweza kuwa wako kwenye imani, wengine wako kwenye imani wapagani, kauli zao zilivyo na nguvu ya kusababisha kelele mbalimbali, yani kelele, kelele, kelele. Ah, haiwezekani hili, haiwezekani hili, haiwezekani. Yani ni kelele fulani ambazo ni mang'ela ambayo kazi yake ni kupoteza uelekeo wa mtu mwenye nia na mwenye picha. Nimeelewa jambo pana, nimeelewa jambo pana, ufahamu umetanuka. Yani kusoma tu yule mtu aliyeongea vile na vile ambavyo nikamjibu pale chini. Usipende kutumiwa na shetani kukatisha tamaa watu wenye maamuzi makubwa, wenye picha kubwa, kwa sababu huenda wewe ile picha imekushinda, kwa sababu huenda wewe ile picha umeshindwa kuitokeza vile. Kwa hiyo kwa vyote vile unatumika na shetani kwamba hamna, hata sisi tushawahi jaribu, hata sisi tushawahi fanya, hamna chochote kile, hautaweza, hautafika. Yani my dear, nimepata ufahamu wa level na kiwango cha juu mno, cha juu mno. Najiuliza hadi ufahamu huu tunaokuwa nao katika Mungu, namna ambavyo utaua tunajizoeza, tunafanya mazoezi kama ambavyo mtu anapiga jimu pale, hafurahii yale mazoezi, ila yuko anayafanya, anaendelea kukuza msuli siku hadi siku, unakuta msuli wake unazidi kuongezeka, unakuta na six pack sijui na nini.
Nimepata kitu kimoja adimu sana ambacho kinaweza kunifanya nikaendelea mbele na imani na spidi ambayo I say nitakuwa nayapima sana maneno ya watu, kama vile ambavyo yule mkomunisti anasema napima vitabu, napima maneno. Kwa kweli nitakuwa nayapima sana, kwa sababu Paulo anazungumza jambo hapa katika Wakorinto, kwa sababu mimi nadhani mtu kujikunja kuwa mtakatifu hata kama anaigiza ni jambo zuri kuigiza kuwa mtakatifu kuliko kuigiza kuwa mwovu. Mimi nadhani ni jambo zuri, sio nadhani, ndio ukweli. Ni jambo zuri kuigiza kuwa mtakatifu kuliko kuigiza kuwa mwovu. Na mtu ambaye kweli anaigiza kuwa mtakatifu, mimi naona ana heri tu, kwa kuwa katika kule kuigiza na zile jitihada anaweza akatokea kwenye utakatifu kweli. Anaweza akatokea kwenye utakatifu kweli. Paulo anaongea jambo moja kwenye Wakorintho wa kwanza 9, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 23, au nianze mstari wa 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio, hupiga mbio wote, lakini apokeayo tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika mambo yote. Basi hao wafanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Washindanao katika michezo hujizuia. Yaani maana yake mtu yeye mwenyewe anaweza kuwa ni kweli hajafika kwenye kushinda, lakini washindanao katika michezo hujizuia ili wapokee taji. Sio hujizuia wakishajizuia taji wanayo. Hujizuia ili wapokee taji. Katika Kristo Yesu tunao tumaini ya taji lisiloharibika. Taji hilo tunaweza tukajikunja kwenye mazingira mengi, hata kama hatuna uwezo wa kufanya hivyo vitu, lakini tunaweza tukajikunja, na ni vyema hata ukajikunja. Yani nilikuwa najiuliza swali sana kwamba yani watu, mtu anakuwa anaongea anakuwa anamaanisha nini? Kwa mfano swali hivyo hivyo hivi, kwa mfano mtu ambaye atafanya wema kwa unafiki na ambaye atafanya ubaya kwa kumaanisha, yupi ni bora? Yaani mtu ambaye yeye atasema kwamba mimi ngoja tu nijifanye kama namtaka Mungu sana, hata kama hana nia hiyo, na mtu ambaye atasema ngoja nimaanishe kwa shetani na akamaanisha kweli, yupi bora? Yaani yupi bora kati ambaye anafanya kama anamaanisha kwa Mungu lakini hamaanishi, anafanya kama anazama kwenye ibada lakini anaigiza, na yule ambaye anamaanisha, anafanya kwa shetani ila haigizi, anamaanisha kweli. Yupi anakuwa ni bora? Yupi anakuwa ni bora? Yupi anakuwa na tija? Yupi anakuwa na heri? Mimi niseme mtu yoyote ambaye yeye mambo yake, namna zake za maisha, namna zake za maneno, anaonyesha, anakusudio, ana picha, usitumiwe na shetani kumkatisha tamaa. Usitumiwe na shetani, usitumiwe na shetani wa kuzimu, tena mwenye mapembe kabisa. Usitumiwe na huyo. Wewe cha kufanya pale, mwambie mtu wa Mungu, inawezekana. Biblia na maandiko haya yalitaka tu hivyo. Wewe songa mbele, kaza buti, ongeza spidi. Lakini maneno mengine kama yanakuwa yamekaa kwa staili fulani, kwa staili fulani, unaweza usiolewe lakini ukawa, unaweza usioe lakini ukawa, yani yamekaa kwa staili fulani ya kakejeli fulani ambako ndani yake kana shetani, kakejeli au vikauli ambavyo ndani yake vina shetani. Hata kutumia na shetani. Wengine wakielewa jambo, wakiamua jambo ni wameamua, haliwezi likawa livezi. Unajiuliza swali za mimi nimejiuliza hapo leo ndo nimepata majibu bwana. Nimejiuliza maswali ya siku nyingi sana kwamba hivi vitu kama vinakuwa vina maana gani? Asante Mungu leo amenifungua ufahamu kwa kiwango cha juu mno kuelewa jambo hili, kwa sababu siku za nyuma mimi nilikuwa nashindwa kuelewa vina maana gani hivi vitu, mbona kuna mtu anapambana kabisa kukwambia hamna, unaigiza hamna. Sasa unajiuliza hata kama tufanye sana, ndio serious mtu anaigiza hata kama, lakini kwa nini wewe ndo uwe? Haya mtu wa Mungu, haya mtu wa Mungu, mimi niseme tu kujizoeza kupata utaua, kujizoeza kupata utaua. Ufahamu niliopata leo utanifanya niishi stable siku nyingi sana katika Mungu. Ufahamu niliopata leo utanifanya nisiumbishwe na mang'era ya aina yote, kwa sababu yamenipitia mengi sana, mengi sana, mengi sana, mang'era ya aina au staili kama hiyo.
Lakini ufahamu huu ambao nimeuchomoa katika Mungu, ufahamu huu ni wa kiwango cha juu, level ya juu mno, level ambayo unaweza ukawa unaishi tu ulimwengu fulani ambao wenyewe hauna neno fulani litakayoumbisha mtazamo. Pamoja na kwamba ni kweli nilikuwa naishi ulimwengu huo, lakini sasa nadhani nimepandisha level za ulimwengu wa kuishi. Nimepandisha level, nimeenda ulimwengu wenye usalama zaidi katika Mungu na katika imani na katika wokovu wake. Nikutakia neema nyingi ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Nimfurahi sana katika Bwana kupata ufahamu na maarifa kama haya jioni ya siku kama ya leo. Bwana amenijalia kuyajua haya katika kufukua na kutafuta mengi kumjua yeye, amenijalia kuyajua na haya. Haya ni mambo mema na mazuri sana, kwa sababu kuna mambo katika Bwana tukiyajua tunakuwa tunaishi katika ulimwengu fulani ambao maandiko yanasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Neema nyingi ya Kristo Yesu ipate kuzidi kuwa pamoja nawe, kwa sababu hata si wengine haikuwa kawaida yetu kucheka namna hii tunayocheka, lakini Kristo ametufurahisha na kutuburudisha kwa ile burudani yake ambayo mguso wake Kristo unavyogusa mioyo yetu na maisha yetu, tunaona kabisa kuna kila sababu ya kuburudika ndani yake yeye. Paulo anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda tukiwa na uzima wetu. Naweza nikashindwa kumaliza maneno ya kuongea, lakini kiukweli Kristo na burudani yake ni kubwa mno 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 mno. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema ya Kristo izidi kukujalia nawe upate kuwa na wokovu mithili ya huu ambao unaufurahia, unaupenda, unaona kabisa ni burudani, ni bubujiko, ni furaha ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana azidi kubariki na azidi kujalia kujua sana wokovu kama huu na jitihada za kila namna ambazo zinaweza zikazaa wokovu mithili ya huu. Kwa jina la Yesu, amen.